واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. نعم تفضل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فيقول الإمام السعدي رحمه الله في كتابه منهج السالكين وتوضيح الفقه في الدين في باب صفة الصلاة، وفيه: وباقي أفعالها أركان فعلية إلا التشهد الأول فإنه من واجبات الصلاة، والتكبيرات غير تكبيرة الإحرام، وقول سبحان ربي العظيم مرة في الركوع، وسبحان ربي الأعلى مرة في السجود.
نعم. انتهينا من الأركان وما يتعلق بالأركان. Tukasema kwamba arkanu salah la tasqutu la sahwan wala nisyan wala jahlan wala ta'ammudan. Fi kulli al-ahwal rukn haianguki, lazima urudi uilete, alafu uendelee kuanzia hapo kuendelea mbele, na ile uleiswali yote baada ya kuvuka rukn kulluha laghiya wa batila, alafu tabni min hayth wasalt. Kwa hiyo zile ulizoswali zote kabla rukn batila, utairudia ile rukn uanzie tena kuendelea mbele, kwa sababu haianguki bi hal. وقلنا أن الركن ما لا تصح الصلاة إلا بها، ما لا تصح الصلاة إلا بها، ولا تسقط لا سهوا ولا عمدا ولا جهلا على الصحيح. Rukn ni kile kitendo ambacho kwamba sala haisihi mpaka ukifanye, ima kama maneno au kitendo, la budda min dhalik. Falau nasiya thumma tadhakkara wajaba ar-ruju' kwa ile rukn wa yabni salatahu min dhalik. Endelee, wazi غير واضح, kwa sababu haianguki. فمثلا رجل نسي الفاتحة kwa mfano kwenye raka ya kwanza, huwa dhanna annahu qara al-Fatiha, qara sura, akasoma sura nyingine, kwenye akili yake anajua Fatiha ashasoma, kumbe hajasoma. Akamaliza hiyo raka ya kwanza akaswali, akaswali raka ya pili, akaswali raka ya tatu. Sawa, anaenda ya nne kumalizia, kama ni dhuhur mathalan, anaenda raka ya nne, tadhakkara kwamba kwenye raka ya kwanza hakusoma suratul Fatiha. Madha yasna? Tafanin? Man yujib? Naam, asema tasimama arudishe raka kamila. Naam, ghairu ama jawabu moja tu. Ramadhani atarudisha vipi raka moja na hajamaliza kuswali kwa raka ya tatu, bado ya nne atakidhi vipi na yeye anaendelea kuswali? Amekumbuka hiyo rukun ameacha, hajamaliza, hajatoa salamu, shili yafal? Istanifu wapi? Ni vipi nieleze atafanya nini? Yabda mijid kif? Atarudi wapi?
Ndio ataanzia wapi? Hapo hapo wapi yani? Si ndio maana nikakuuliza hapo hapo wakusudia nini? Si raka ya tatu. كيف يبدأ من ركعة ثالثة اللي ترك ركنا يرجع إلى الأولى إلى ركعة tatu. Akisimama hiyo ndio ya kwanza sasa. Sirudi ya tatu basi arudi ya kwanza. Na zile tatu zote ni laghia. Asizi hisabu. Yabni min jadid. Sasa ile ya tatu ndio itakuwa ya kwanza. Yabda yaqra al-Fatiha thumma leti ya pili thumma leti ya tatu wa hakadha. Lianna ar-rukn ma tasqut. Kwa hivyo zile alizoswali baada rukn aliyoruka zote ni batila. Wazi غير واضح. فالركعة الثالثة تنقلب إلى أولى. اللي كلها باطلة. Atasoma Fatiha raka ya kwanza kwanza thumma endelee ya pili endelee ya tatu wa hakadha. Wazi غير واضح. Hakuna kutoa salamu alafu arudishe raka moja, la, hadha ghalat. كيف يسلم وهو يتعمد السلام na anajua na rukna ameacha? Kun khata. Tumeelewana? Hiyo ndio kuambia rukna haianguki la bi ayi hal. Waqis ala dhalik rukna yote, akiwa ameacha rukuu, akiwa ameacha sujuda moja, akiwa kila rukn qis alaiha dhalik. Tumeelewana? الركعة الذي ترك فيها الركن يصير لاغية ما بعده من الركعة وما بعد الذي صلى كلها لاغية. يعيد الركعة نفسها، واضح؟ يعيد kwenye ile ركعة نفسها ويصلي من جديد والباقي كلها تكوزمه haribiki. Kwa hivyo akisimama raka ya tatu hiyo ndio itakuwa ya kwanza sasa. Aanze tena endelee baada dhalik. Umeelewana? لأن الركن ما تسقط بأي حال. Kwa hiyo hapo hiyo ni muraja ya masala ya arkan, ndio tuingie kwenye wajibat. طيب. Asema Sheikh As-Sa'di rahimahullah baada kutaja arkan kulluha ambazo ni arkan qawliya, sasa asema wabaqi af'aliha, wabaqi af'aliha yani af'al as-sala arkanun fi'liya, zote zilizobakia katika matendo ya swala ni nguzo ya vitendo isipokuwa illa hizi atakazokuzitaja sasa, hii atakayokuitaja si nguzo ya si nguzo ala sahih, si nguzo ala sahih. Hii atakayokuitaja nao ni ipi? Illa at-tashahhud al-awwal. الصحيح ni kwamba at-tashahhud al-awwal si rukn, si rukn. Ndio maana akasema illa at-tashahhud al-awwal si nguzo. الصحيح فإنه من واجبات الصلاة. التشهد الأول ni katika wajibat الصلاة. لماذا؟ لحديث عبد الله بن مسعود رضي الله عنه سمع قال لما صلى الرسول صلى الله عليه وسلم الظهر فقام في الأوليين. Kwenye raka mbili za kwanza badala ya kae tashahud al-awwal akasimama, akaiwacha tashahud al-awwal walam yajlis, hakuketi tashahud al-awwal. Sasa akafanya nini? Akaendelea na sala yake hatta idha qada as-salata, mpaka alipomaliza karibu na kumaliza swala, wantadhara an-nasu taslimahu, yani baada tashahud watu maamuma wanangojea salamu ya imam, walikuwa wanamsubiri sasa mtume atoe salamu. Kabbara, hakutoa salamu. Kabbara, akakabbir, wa huwa jalis, na yeye amekaa, fasajada sajdataini qabla an yusallim, akasujudu sajda mbili za sahu kabla ya salamu, thumma sallama, kisha ndo akatoa salamu. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam lamma taraka at-tashahhud al-awwal, alirudia ama aliendelea? Aliendelea. Fadalla ala annahu laysa rukn. Kama angelikuwa ni rukn, yajib arudi kwenye tashahhud al-awwal, thumma zile mbili alizoswali baada zote laghia, aanzie kutoka hapo endelee. Wazi? Kama angelikuwa ni rukn angefanya hivyo. طيب, ala kulli hal, hii ni dalili ya kuonesha lam yajlis fi التشهد الأول, hakukaa tashahud الأول, ولم يقل التشهد, ile التشهد hakuisoma, tahiyatu lillah aliwacha. فدل على أن التشهد الأول واجب si rukn.
Kwa sababu wajib ndio yujbar bi sahu, yujbar bi sujud as-sahu. Wazi? طيب, kwa hivyo hiyo ni ya kwanza, na hiyo ni dalili yake kuonesha التشهد الأول si rukun, ni wajib katika wajibatu sala, kwa sababu alipoisahau hakuirudia, alipoisahau hakuirudia. طيب, alipoisahau akasimama akaendelea, thumma baada dhalik sajada qabla السلام thumma sallama baada dhalik, kisha akatoa salamu baada ya kusujudu kabla kusujudu baada la alitoa salamu kabla ya kusujudu, alisujudu yani ndani ya sala, thumma ndo akatoa salamu. Kwa hivyo sajdatu sahwi ilikuwa ni qabl السلام, ilikuwa ni qabl السلام. طيب, لو رجع الإمام وقام من التشهد الأول, watu wakamwambia subhanallah subhanallah, kama kumwambia umeacha tashahud, yani imam ihtara fi nafsi faraja fajalas, akarudi tena kairudia tashahud الأول. ما الحكم في هذا؟ هل هو جائز للإمام أن يرجع أو لا؟ السؤال الثاني، لو رجع ما حكم صلاته؟ صحيحة ولا باطلة؟ ها؟ Saa ingine imamu za kwa pengine kidogo amesahau ahkamu sala wa hazijui mathalan, خصوصا قد يكون إمام صغير السن akababaika, لما قيل سبحان الله رجع فجلس، ماذا يصنع؟ على كل حال هذا مكروه، ما يجوز، مكروه، فعل مكروه من مكروهات الصلاة، وإلا صلاته صحيحة، صلاته صحيحة ولا إشكال فيه، لكن يسجد للسهو، يسجد للسهو، لا بد أن يسجد للسهو. واضح؟ ولا والقول kwamba صلاة yake ni batil ولا watu wanuie mufaraka ولا هذه كلها شو الدليل على ذلك؟ ما دليل على ذلك، لا دليل على ذلك. واضح؟ لأن بعض الناس سمعت kwamba kuna قصة حصل في بعض المساجد، الإمام ترك رجع إلى التشهد، فقام رجل فقال كلكم صلاتكم باطلة، نعيد الصلاة. سبحان، نعيد، فصلوا مرة ثانية. طيب، على كل حال الإمام ما ينبغي arudi kwenye hiyo jalsa. لو akirudi amefanya ziada, zada shay, فيسجد للسهو، يجبر بسجود السهو خلاص، ما يقول صلاة باطلة، لأن التشهد قال ما هي ركن، هي واجب، فرجع إلى واجب. قالوا لا يجوز الرجوع من الركن إلى الواجب، قالوا ذلك، ومن رجع من الركن إلى الواجب بطل الصلاة، لكن هذا لا دليل عليه، ولو قال من قال لا دليل عليه. نقول علماء الصحيح قالوا هذا يكره، ونسمع بعض ya aqwal katika aqwal za fuqaha adhun qala itakuwa ametoka kwenye rukun amerudi kwenye wajib, na ukitoka kwenye rukun ambayo ni ile raka amesimama qiyam, ukirudi kwenye wajib swala yako imebatilika. هذا يقررونه، لكن لا دليل عليه. شو الدليل على ذلك؟ Hakuna دليل على ذلك صحيح. فالراجح والله أعلم أن صلاته صحيحة، لكن مكروه kufanya hivyo imam. واضح؟ ويتابعونه malize صلاة alafu baada ya salamu yuallimuna, wamfundishe yule imam kuma mara nyingine usifanye. Sisi taabu yetu kubwa ni moja, tuna taabu moja. Likitokea jambo kama hili, hili jambo si jambo tu la kawaida, tajua huyo imamu muqassir na pengine yajhal hadha al-umur. Baada ya sala hakutakani fawdha, huyu yule imamu akaambiwa kadha kadha kadha, خلاص. Msikiti mzima ndo taabu yetu, huia msikiti mzima. Ule usema mama utukana, ule mwenye kufanya hivi, mwenye kufanya vile, la ilaha. Hadha dalilun ala aljahl. Alilm inakutuliza, alilm inakupa khushu'. Utakuta alladhina indahum ilm wametulia, wao wanatulia tu. Ile kelele kelele mingi wale jua hapo hakuna kitu, hakuna chochote. Ndio maana huu upiga makelele msikitini, mara gani, kwa nini amerudia, kwa nini mara swala batila, mara kidha mara kidha. هذه كلها ما ينبغي إخوان. الجاهل يعلم، الجاهل يعلم.
Na kama kuna imamu mwingine mwenye ilmu aswalisha yule mwenye ilmu, huyu mwingine ambaye ngojea rudi inshallah pole pole utasoma thumma tati wa hakadha. Si mambo ya vita, si mambo ya vita. Naam. Kwa hivyo at-tashahhud al-awwal wajib min wajibat as-salat. Qala wat-takbirat, na takbira zile za intiqal, غير تكبيرة الإحرام, isipokuwa takbiratul ihram, kwa sababu takbiratul ihram rukun min arkan as-salat. Baada ya takbiratul ihram zile takbira zingine zote, Allah akbar, sami Allah alhamdulillah, Allah akbar, zote zile ni wajib katika wajibat as-salat, wajib katika wajibat as-salat. لقوله صلى الله عليه وسلم كما في حديث أبي هريرة إنما جعل الإمام ليؤتم به، إنما جعل الإمام ليؤتم به. Imamu amewekwa kwa ajili afuatwe kwenye swala. Fa idha kabbara fakabbiru, akisema Allahu akbar kabbara fakabbiru, hadha amr wal amru lilwujub, fadalla ala annahu wajib. Takbirat al-ihram wajib, takbirat al-intiqal wajib. غير تكبيرة الإحرام كنا دليل yake khas kuonesha ni rukun. Nao ni hadithi Ali tahrimuha at-takbir, fadalla ala annahu rukun, ndio tahrim ya salat, والباقي كلها واجب من واجبات الصلاة. من يكسهو تكبيرة يسجد سجدة السهو، يسجد سجدة السهو. Riwaya nyingine iliyo wazi عند أبي داود katika riwaya ya al-Musii salatu qala Mtume صلى الله عليه وسلم alisema la tatimmu salatu ahadin minan nas, haitimi haiwi kamilifu swala ya mtu yoyote hatta yatawadha, mpaka atawadhe, fayusbigha alwudu, wudhu atawadhi vizuri, au fayadha, naam nimesoma makosa, fayadha alwudu mawadhi'a, au weke wudhu mahali pake, yani kila kiungo akioshe kama kilivyo, au weke wudhu mahali pake, fayadha alwudu mawadhi'ahu thumma yukabbiru ويحمد الله عز وجل ويثني عليه ويقرأ ما تيسر من القرآن ثم يقول الله أكبر، يعني أمر. لذلك هذا الحديث يدل على أنه واجب isipokuwa تكبيرة الإحرام. ثم قال رحمه الله وقول سبحان ربي العظيم في الركوع، وقول سبحان ربي العظيم في الركوع يعني ni واجب، يعني واجب katika wajibat الصلاة. Kusema subhana rabbi al-azim kwenye rukuu ni wajib katika wajibat as-salah. Faman nasiya yajburuhu bisahu. والسجود فعل السجود هو الركن، والذكر فيه واجب. السجود نفسه ركن والذكر فيه واجب. واضح؟ طيب. وسبحان ربي الأعلى kwenye sujud marra. Haya mambo mawili, hizi dhikri mbili zimethubutu fi hadithi Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu qala, asema Uqba, لما نزلت فسبح باسم ربك العظيم, iliposhuka hii aya fasabbih bismi rabbikal azim, qala lana rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume alituambia ij'aluha fi ruku'ikum, ij'aluha amr, wal amru lilwujub, fadalla ala annahu wajib katika wajibat as-salah ni kusema subhana rabbiyal azim kwenye rukuu. Amma rukuu yenyewe ni rukun, naam, rukuu yenyewe ni rukun, والذكر في الركوع واجب. Ij'aluha fi ruku'ikum. Falamma nazalat, asema iliposhuka tena sabbih isma rabbikal a'la, iliposhuka sabbih isma rabbikal a'la, qala lana rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tume akatuambia ij'aluha fi sujudikum, isemeni kwenye sujudi yenu. Rawahu Ahmad wa Abu Daud ibn Majah. Kwa hiyo hizi ni wajibat. Mwenye kusahau yajiburuha bisahu, yajiburuha bisujud as-sahu.
Na dalili yake ni hiyo hadithi ya Uqba ibn Amir al-Ansari al-Juhani radiyallahu anhu wa ardhah. Kwa hivyo al-amru al-wujub fadalla ala annahu wajib. Kwa hivyo yote mwenye kusahau dhikr kwenye sujud au akasahau dhikr kwenye rukuu, akishtukizia ashasema sami Allah liman hamida, akakumbuka amesahau kusema subhana rabbil ala al-azim, ataendelea na sala yake, thumma yasjudu sajdatu sahwi qabla an yusallim, واضح، أو بعد السلام. نعم، السجود سجدة السهو. قال رحمه الله kisha akasema ورب اغفر لي رب اغفر لي رب اغفر لي بين سجدتين مرة. الواجب ni mara moja kusema subhana rabbil azim subhana rabbil a'la وغير ذلك، الواجب مرة، لكن الأفضل أن يكررها كما كرر الرسول، أن يكررها ثلاثا فما فوق. جاء عند ابن ماجه في سند فيه مقال، لكن حسنه بعض العلماء kwamba قالها ثلاث مرات، لكن بعض العلماء قالوا ضعيف والبعض قالوا حسن. على كل حال، لكن mara moja ndio wajib. Yani hii ikiwa wasali wewe mara moja ndio wajib. Yani ikiwa wasali peke yako adi. Lakini kama wasali na maamumin ma yanbaghi hadha, ma yanbaghi. Lazim uwape wakati na wao. Lazim usifikirie wewe kuleta adhkar wewe ukawasahau wale walio nyuma. Yanbaghi an tatma'in hatta yadhkura Allah alladhi yusalli warak. Usijikisie wewe kisha basi. Baadhi الناس تتعجب wao maimamu wanajikisia nafsi zao. Tamkuta Allah akbar asema Fatiha, Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahman, yeye soma hivi. Kuna maamuma sema alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, yeye hakisi utashukisha Fatiha dakika moja, Allah akbar, shada huwa fai kwa imamu, لأنه يقيس نفسه بس. لازم ufikirie na yule nyuma asome Fatiha amalize, لأنه ركن. Wewe ukimdhukuru Allah toa wakati na wale nyuma yako, kama wasali peke yako shauri yako. Lakini maadama taummu الناس يجب وجوبا شرعيا أن تراعي المأموم. Soma Fatiha wewe, ukighilibu kwenye dhanna yako sahihi, hawa nyuma watakuwa maliza kusoma, tarka, upatie wakati na wao wamdhukuru Allah kwenye sala zao, sio wapeleke mbio. Hadha ma yajuz ikhwan. Na huyu mtu afai kuwa imamu, la yajuz kusalisha, la yajuz, liannahu la yatruku an-nas yatma'innun fi salatihim. Hawachi watu wafanye tumanina, wa tumanina rukun. Wazi kama mtakavyokuona hapo mbele atataja. Kwa hiyo nukta muhimu sana kwa baadhi ya maimamu wenye ajala, istijal kwenye mambo. Fayambaghi at-ta'anni. Lakini baadhi الناس wana ajaib. Saa ingine imamu atamwachia wakati yeye asome pia atalalamika. Sasa ingine hata uelewi. Lakini watu kama hao huwa hawatukuliwi. Nasikia mtu kwambia hapa dhuhuri, swala ya dhuhuri dakika 10 nzima uswali wa dhuhuri. Yaani dakika 10 tafikiri masaa 10 kwake. Dakika 10 nini? Sasa imamu anakuachia wakati wewe usome Fatiha vizuri, urukuu vizuri, pia ni hatia. Dakika 10 bana, sisi tumezoea swala dakika 5. Adhuhuri dakika 5 twende zetu. A'udhu billah. Shikalam hadha ikhwan. Kwa hivyo lazima tukae wasat. Tusiwasikize watu kama hawa na tusifanye kama maimamu kama wale. Tukae katikati. Watu kama wakizungumza la yu'tabar bi aslan, la na'tabir. لأن العبرة الهدوء في ذكر الله والخشوع في الصلاة. Na khushu' itapatikana vipi kama hufanyi tumanina? Na utafanya tumanina vipi kwa dakika 5? Unzur ikhwan. Itakuwa yule imamu tumkalifisha mambo mengi, tumkalifisha swalishe, afanye tumanina na tumpe dakika 5. كيف يصلي بالناس؟ هذا تكليف واضح. لكن 10 دقائق عادي معلوم، 10 إلى 12 إلى 13، يعني سبحان الله هذا الوقت هو ndo wakati wewe umefanya tijara na Mola wako. Dakika 10 yani yatosha nini? Dakika 10 yani ndio wewe utakununua pepo. Taqillah ibadallah, taqullah. الجنة غالية، الجنة غالية، لكن لولا رحمة الله، انظر رحمة الله، angalia ibada zetu zilivyo. لكن مع ذلك الله رحيم بعباده، كريم على عباده سبحانه وتعالى. بالله عليك wafikiri sala za dakika 5 tanunua pepo? Subhanallah.
Lakini Allah subhanahu wa ta'ala yarham man yasha min ibadihi. Fallah Allah al-umur wasat. Hakuna kuzidisha sana ukaumiza maamum, na hakuna kukhafifisha sana ukasikiza wale sufaha minan nas ati wao na haraka. La, kuwa wasat, rai wale watu wote wanaosali na wewe. Rabbi ighfir li baina sajdatayn marra wama zada fahuwa masnun. Ukiongoza Allahumma ighfir li warhamni warzuqni wajburni warfa'ni kama tulivyosoma, fahuwa hasan, kiongeza kama ilivyokuja kwenye hadithi. Al-muallif rahimahullah yeye ametaja kwamba dhikr rabbi ighfir li baina sajdatayn min wajibat as-salah. Yeye anaona ni katika wajibat as-salah, wa hadha madhhab al-Hanabila, na hii ndio madhhab al-Hanabila. Lakini adh-dhahir wallahu a'lam anna kusema rabbi ighfir li rabbi ighfir li baina sajdatayn الظاهر أنه سنة ليس بواجب. الصحيح والله أعلم أنه سنة. Kwa hivyo الذكر بين سجدتين الصحيح أنه سنة، لو تركها لا شيء عليه، لو سكت المصلي لا شيء عليه، لكن لو أراد أن يسجد للسهو فيسجد، لأن سجود السهو يسجد لترك السنن وترك الواجبات وترك الأركان. واضح؟ Kama ni mtu ameiwata sahwan, alikuwa nia yake ni kusema rabbi ighfirli, sahwan akasahau, ni sawa, asiposujudu sahau pia ni sawa, لأنه من سنن الصلاة. لكن لو سجد أفضل، لأن السنن سنن الصلاة mtu akizisahau yusjad laha pia, yusjad laha sujud السهو من باب الاستحباب. Kwa nini ulama wanasema ni sunna si wajib? Qalu li'annahu lam yarid amrun bi khususihi, haikuja amri fulani khasa kwamba mtume ameamrisha mkikaa baina sajdatain mufanye. Hakuna amri khas. Inma warada min fi'lihi wa mujarrad al-fi'l la yadullu ala al-wujub. Mujarrad al-fi'l la yadullu ala al-wujub. Ghayatu ma fi al-fi'l li'annahu sunnah, wal aqwal hiya allati tujib au la tujib. Lakini madhhab ya Hanabila wao wanasema ni wajib. Kwa hivyo madhhab ya Hanabila law tarak dhikr baina sajdatayn atasujudu sahu wujuban, atasujudu sahu wujuban. Amma aljumhur atasujudu sahu istihbaban, si lazima, istihbaban. Hiyo ndio tofauti yake. طيب. ثم قال رحمه الله وقول سمع الله لمن حمد للإمام والمنفرد. Kusema sami'a Allahu liman hamida kwa imam na kwa yule anayeswali peke yake, kwao ni wajib, yajib waseme sami'a Allahu liman hamida, ni katika wajibat as-sala. Na rabbana walakal hamd ni wajib kwa wote, imamu na munfarid na maamum. Wazi? Imam na munfarid na maamum wote takana waseme rabbana walakal hamd. Amma sami'a Allahu liman hamida ni khasun lil imam na munfarid, yule anayesali peke yake. لأن الرسول صلى الله عليه وسلم كان يجمع بينهما كما في الصحيحين، كما الحديث في الصحيحين من حديث أبي هريرة وغيره أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا قال سمع الله لمن حمده قال فقولوا ربنا ولك الحمد. حديث أبي هريرة، إذا كبر فكبروا وإذا ركع فركعوا وإذا قال سمع الله لمن حمده. إمام akisema سمع الله لمن، kwa hiyo imamu anasema hiyo dhikr سمع الله حمده، faqulu, nyinyi maamuma semeni rabbana, hakusema sami'a Allah pia. Kwa hiyo dhikri ya maamum sio sami'a Allah, dhikri ya maamum ni rabbana walakal hamd. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Baadhi ya ulama wanaona sami'a Allahu liman hamida ni dhikri ya intiqal, na rabbana walakal hamd ndio dhikri ya i'tidal. وهذا ترجيح الشيخ ناصر رحمه الله. قال إمام akitoka kwenye rukuu kusimama sami Allah aiseme kipindi pale kabla hajafika kusimama wima, li'annahu dhikru intiqal, ni dhikri kule kunyanyuka. Ukisha kusimama wima dhikri yake nini?
Rabbana lakal hamd. Kwa hivyo sami Allah lazima imalizike kabla an tastawiya qa'ima. واضح؟ وهذا أيضا جمع وجيه وطيب. لو فعل هذا لكان أحسن، لو فعل المصلي هذا كان أحسن. قال رحمه الله نعم فهذه
قال رحمه الله: فهذه الواجبات تسقط بالسهو، ويجبرها سجوده السهو، وكذا بالجهل.
نعم hizi wajibatu sala asema tasqutu bisahwi, ukizisahau ukazivuka zinaanguka, usizirudie, lana wajib, usirudie, lana tasqut ma'a sahwi. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. وجاء في صحيح مسلم أن الله سبحانه وتعالى قال قد فعلت قد فعلت. الله سما قد فعلت، nishakubali kuwasamehe sahau. Idhan madamu umeisahau na ni wajib katika wajibatu sala, sio rukun, wewe endelea na sala yako, tasqut. Lakini asema nini? Wajiburuha bisujudi sahwi, ataiunga ile sahau yake kwa sujud as-sahw, kwa sujud as-sahw. Na sujudu as-sahw muhim jiddan, muhim jiddan. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kuhusu faida yake, mtu aliyoshuku kwenye sala, kwa nini akaambiwa asujudu sahwa, aliyekosea kwa shaka au nyingine? Qala alayhi salatu wasallam, katika hikma yake akataja mambo mawili. In kana salla witran shafa'na lahu salatu, wa illa, ikiwa ameswali sawa sawa, ikiwa ile shaka ilikuwa ni urongo, kumbe ilikuwa umeswali sawa sawa, sujudu sahwi ikawa imeongezeka tu, kana targhiman lishaitan, itakuwa ni kumtia hasara shetani, nachukia ukifanya hivyo. Kwa hivyo sujudu sahwi ikiwa lile kosa ni kweli wakati wa shaka ikathubutu umekosa kweli, shafa'na lahu salat. Kama ni swala ya dhuhur umeswali shafa, itakuwa umeswali witr, itakuwa shafa. So sajdatu sahwi shafa'a lahu salat. Wa in kana sahihan, ikiwa umeswali kamilifu sawa sawa, ile ni shaka tu imekuingia, kana targhiman lishaitan. Hizo ndio faida zake mbili. Kana targhiman lishaitan, ni kumtia uchungu shetani, khasirika kwamba huyu mja amesujudu sajdatu sahwi. Kwa hivyo sajdatu sahwi muhimu jiddan. Wakadha aljahl, vile vile ujinga inaangusha wajibat. Mtu amesali na yeye ni jahil, hajui kama kusema subhana rabbil azim ni wajib, hajui kama kusema subhana rabbil a'la ni wajib. Wazi, hajui kama kusema rabbana walakal hamd ni wajib, jahil. Yasqut insha Allah wa yu'fa lijahlihi, atasamehewa kwa ujinga, lakini yuallam ma yutrak. Aljahil yuallam, na yeye mwenyewe yataallam, hakuna kupuza. Ni mpaka mtu afanye na hamu ajifunze sala, ajifunze ilmu, thumma baada dhalika akiwa amekuwa mjinga hapo maadhur, sio akae nyumbani apakate mikono nyumbani huko ilmu yasomeshwa ya ulele kisha au min jahil, la, hadha la yu'dhar. Huu ni uwinga wa kuitakia mwenyewe, kwa sababu dawa iko wewe hutaki. Ati sina wakati kwenda kusoma, sina wakati wa hivi. Wakati mwingine uko nao, wakati kusoma tu wewe huna, mambo yote mengine uko nayo. والله هذا عيب إخوان، هذا عيب. المسلم لا ينفك من العلم بأي حال. Wewe fanya bidii isipite hata siku moja bila ya kusikiza faida ya ilmu, la budda min hadha, wala wallahi moyo utakufa, moyo utakuwa mkavu, utakukutaa. Moyo ukikosa dhikr utakuwa mgumu kama mawe. Fanya bidii, jiwekee barnamiji, la budda kulli yawm ata'allam mas'ala wahida. Silali mi usiku mpaka nijue nimejua mas'ala moja kwenye dini. Hakadha almu'min. ما نأتي ونأكل ونمشي وننام ونستيقظ خلاص عمره تكون tu hivi, la, ما ينبغي هذا. لذلك ابن مسعود katika maneno aliyopokea anasema nini? Ikipita siku ikiwa sikujifunza ilmu ya kunikurubisha kwa Allah, hiyo siku A'udhu khasara alai, mimi naona ni khasara hiyo siku, umri wangu umekwisha. انظر همة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kwa hivyo hadhihi alwajibat, sala haisihi mpaka uzilete hizi wajibat, lakini tasqutu bisahwi wa tasqutu biljahl. Ukisahau utasamehewa, na ukiwa ni mjinga utasamehewa. Wa tasqutu ma'al ajzi, na ikiwa umekumbuka lakini umelemewa kuifanya, huwezi kufanya ile wajibu, umelemewa. Wazi? Fahadhi yu'fa insha Allah taala. Amma aloiwacha wajib katika wajibatu sala amdan, kwa kusudi, batalat salatu, batalat salatu. Yuwajua hii ni wajib akaiwacha kusudi, wala hajasahau, huyu sala yake ni batil bila shak. Akakaa kimya kwenye sujudu, akakaa kimya tu hivi mpaka sujudu ikaisha, na yuwajua hukumu yake ni wajib, Hadha salatu batila, salatuhu batila. Naam. Wal arkan.
قال رحمه الله: والأركان لا تسقط سهوا ولا جهلا ولا عمدا.
Naam. Asema wal arkan, na nguzo za swala, la tasqutu sahwan, hazianguki kwa kusahau wakati wowote utakapokukumbuka. Hata kama ni swala uliswali jana, leo ukaja ukakumbuka kuna rukun uliwata kwenye ile swala, tuidu sala, labda tuidu sala, haianguki. Wala baada ya wiki wala baada ya mwezi ukakumbuka kuna rukun uliacha, yajibu an tuida sala, la yasqut, la yasqutu sahwan. Utasameheka tu kipindi cha ile sahau madamu hujakumbuka, lakini ukisha kukumbuka yajibu wujuban uisali ile sala tena kamilan. Wazi? Kama ni jana au juzi. Wal arkan la tasqutu sahwan, hazianguki kwa kusahau, wala jahlan, wala jahlan, wala hazianguki kwa ujinga. Wa hadhihi mas'ala adhima jiddan, اختلف فيه العلماء اختلافا شديدا، وأصل الخلاف فيه حديثان، هي ما يسمى hivi na hadithi nyingine yasema vingine. هذا سبب خلافا عظيما عند العلماء. Ndio maana muallif رحمه الله الشيخ السعدي رحمه الله مشى على هذا القول، مشى على هذا القول، يرجح هذا. أنا رجحيش kwamba jahal si udhuru katika nisyan. واضح؟ Kwa hii ni masala adhima jiddan. لذلك الذي يجهل أركان الصلاة على هذا القول إذا تعلم ينبغي أن يصحح صلاته. لذلك hadithi zenyewe ni hadithi mbili. Hadithi ya kwanza ya kuonesha hii hadithi hii yaonesha ni udhur, kwamba jahl ni udhur, ni hadithi al-musi salata, hadithi al-musi salata ambao ameitaja hapo mbele, hadithi Abi Huraira wa hadithi Rafi' au Rifa'a kweli wa hadithi ghairhum, imepokea kwa turuq kathira. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia huyu bwana radhiyallahu an, idha qumta ila salati fa asbigh al-wudu thumma istaqbil al-qibla fakabbir thumma اقرأ ma tayassara ma'aka min al-Quran. Qala thumma irka' hatta tatma'inna raki'an thumma irfa' hatta ta'tadila qa'iman thumma isjud hatta tatma'inna sajida. Dalla ala anna khata'uhu madha? Khata yake ilikuwa nini? Ile tumanina hana. Ndio maana Mtume akamuhimiza hatta tatma'inna, hatta tatma'inna. Ina maana hii ndio ilikuwa kosa lake. Na Mtume alipobatilisha sala yake ni dalili kuonesha tumanina ni rukun, alaysa kadhalik? Wa illa la, kama ni wajib hangebatilishia sala. Lakini madamu amewacha rukun fi arkani sala, akamwambia irji' fasalli fa innaka lam tusalli. Kwa hiyo hii ni dalili ya kuonesha rukun, dalili ya kuonesha rukun min arkani sala imeachwa, sala ni batil. Tayeb, dalili yao nini? Wasema Mtume sallallahu alaihi wasallam Amarahu an yu'ida salata al-hal as-saa. Ile swala tu alimuonea saa ile ndio alimwambia rudisha. Zile zingine alikuwa akiziswali nyuma hakumwambia. Sasa wasema kama rukun haianguki angemwambia zilipe za miaka hizo zote kwa kiswali nyuma. Muona hoja yao? Kwa sababu huyu mtu amesema nini? Walladhi ba'athaka bilhaqqi la uhsinu ghayra hadha fa'allimni. Hii dalili kuonyesha nini? Swala zake zote yoziswali hivi. Ndio akamwambia mimi sijui ila kuswali hivi, basi nifundishe. Kwa hiyo ina maana swala zake za nyuma zote ni mbovu kulingana. Lakini madamu mtume hakumwambia rudisha, dalla ala anna al-arkan tasqutu jahlan. Fakastambit hapo. طيب sasa في حديث ثاني إشكالكم في حديث يبيل. جاء رجل عند مسلم وغيره، دخل رجل في المسجد يصلي وحذيفة رضي الله عنها ينظر إليه. صحابة حذيفة رضي الله عنه كان متزاما نفصالي أنا دونت شب شب ها akamwata akadona kama kunguru, akimaliza akamwicha ndatali, akamwambia min mata tusalli hakadha, min mata, tangu lini wewe, yani kuanzia lini wewe umeanza kusali hivi? Akaambia kul wakati, yani umri toka nijue kusali, wakati kullu mimi nasali hivi, umri wangu nasali hivi. Sasa umri wangu mimi nasali hivi. Akamwambia maneno mazito sana, mimma yaj'aluka takhaf an hadhihi almas'ala. Akamwambia law mitta ala hadha lamitta ala ghairi alfitra allati على فطرة الرسول صلى الله عليه وسلم، لمت على غير الفطرة، يعني فطرة الإسلام، فطرة الإسلام. لو مت على هذا، لو ungekufa na wewe waswali hivyo, ungekufa nje ya Uislamu. Maana angelikuwa umekufa uswali, na ambaye amekufa haswali kafir. Wazi غير واضح؟ هذا هو. Ni hatari si hatari? هذا والحديث صحيح عند مسلم وغيره. فالمسألة خطيرة يا إخوان. Kwa hivyo ulama wasema madamu alikuwa aliacha arkan katika arkanu salah, mbona huyu sahaba hakumpa udhuru, bali alimbatilishia amali zake zote za nyuma, na akamwambia lau utakufa hivyo utakufa nje ya Uislamu, utakufa kafir, wal iyadha billah. انظر خطورا. فقالوا فدل على أن الجهل يؤاخذ به. Maana kama zile swala za nyuma zilisihi na ujinga, angemwambia, hangemwambia umekufa nje ya Uislamu, hangemwambia. Wa hadha sahabi, na haya mambo ya ghaiba hawezi kusema bila ilmu. Sasa ishkali hizi hadithi mbili zimekuja kutatiza hii masala. Fa ulama baadhi mal wengine wamechukua hadithi ya Hudhaifa kama Sheikh Saidi na wengine, wal Imam Muhammad Wahhab wa ghairihim, na wengine wamechukua ala hadithi al-musi salatu. فالمسألة خطيرة جدا، na ni ngumu sana kurejesha, ngumu sana, لأن استوت الأدلة تقريبا، استوت الأدلة. Kwa hivyo yaweza kuwa ni maadhur, yaweza kuwa pia si maadhur, لأن كلا الحديثين صحيحين والجمع غير ممكن، صعب جدا. هي هيتي خوف kwenye zetu? La budda min الخوف، la budda. Sema bana mimi nilikuwa muinga bana, ana maadhur. La, انتبه انتبه, هذه مسألة خطيرة. Kwa hivyo hii inatupa changamoto kusoma na kusoma sala ya Mtume alayhi salat wassalam. Naam,
وقال: والباقي سنن أقوال وأفعال مكمل للصلاة،
mukammilun.
ومن الأركان الطمأنينة في جميع أركانها. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا قمت إلى الصلاة فأسبغ الوضوء، ثم استقبل القبلة فكبر، ثم اقرأ ما تيسر معك من القرآن، ثم اركع حتى تطمئن راكعا، ثم ارفع حتى تعتدل قائما، ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا، ثم ارفع حتى تطمئن جالسا، ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا، ثم افعل ذلك في صلاتك كلها. متفق عليه. وقال صلى الله عليه وسلم: صلوا كما رأيتموني أصلي. متفق عليه.
Naam.
Sema rahimahullah wal baqi, baada ya kutaja wajibatu sala, ametaja arkanu sala, akakwambia hizi ndo wajibatu sala. Sasa baada arkan na wajibat zilizobakia nini? Sunanun aqwalun wa af'al. Sunna zilizobakia ni sunan, kama tikrar dhikr min as-sunna, tikrar kama iktharu min ad-du'a fi mawatin ad-du'a, kama kuinua mikono inda ar-ruku' na baada ar-ruku'. Hizi sunan fi'liya wa hizi sunan qawliya. Hizi sunan ni mukammilun lis-salah. Ikiwa sala yako umeisali ina kasoro, umetia kasoro kwenye rukun, kwenye wajib, zile sunanu sala unazozidharau pengine, hizo ndio hujaza hiyo kasoro. Lidhalik النبي صلى الله عليه وسلم حدثنا عن رجل لما حسب يوم القيامة أمام الله فنقصت فرائضه، faradhi zake zikaingia kasoro. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia malaika, unzuru hal li 'abdi min nafila au hal lahu min tatawwu', angalieni kunao amali za sunna alifanya, ikiwa ziko zidu fiha, zichukueni zile amali za sunna mkamilishe ile kasoro ya faradhi. Hizi vitu za mtu kudharau. Subhana. Na nani aweza kutekeleza faradhi ya Allah asifanye kasoro? Biri mtu asema aweza kutekeleza. Nani? Nani aweza kufanya wajib katika wajib kisheria kwa ukamilifu bila kasoro? Wallahi hakuna. Kulluna qasirun. Kwa hivyo sunan tuzihitajia, tuzihitaji tena, tuzihitajia sana. Hakuna kusema hii sunna bwana, hii sunna, kila kitu hii sunna, hii sunna, basi tuna dini tena sisi? Tutakuwa tuna dini tena? Fattaqillah ibadallah, fattaqullaha ibadallah. Sunan ar-rasul sallallahu alayhi wasallam min ta'zim ar-rasul iqtifa'u sunanihi wa atharihi alayhi salatu wassalam. Na yeye tumeambiwa ndio uswa hasana wetu. Kwa hivyo hakuna kusema oh haya mambo ya sunna mimi sihitaji. La, wallahi utakuja kuyahitajia yaum al-faqr wal-faqr. Utatamani ajiri moja, mtu akupe ajiri moja tu mizani lale, wallahi utakuja kutamani. Fattaqillah. Lidhalik ينبغي على المسلم أن يتقي الله في هذا الباب ويحسن تعامله مع ربه. Afanye muamala mzuri na Mola wake, amalize faradhi, atekeleze na sunan. Min asbabi mahabbati Allah, min asbabi mahabbati Allah sunan. Wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. Leo hutaki kupendwa na Mola wako? Asema bana mimi sitaki kwa sababu hizi ni sunna bana. Takuwa jahil basi, ma taishi. Kila mmoja hapa anatafuta mahabbatullah, Allah mpende. Naam. ثم ذكر هذا الحديث قال ومن الأركان الطمأنينة في جميع أركان الصلاة. Kujituliza kwenye kila rukun mpaka ujitulize, tumanina ile ni nguzo, ala sahih ni nguzo, ni nguzo, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuamrisha musi salatu thumma rka' hatta tatma'inna, usirukuu kama kudona kwa kunguru, kwa kurab, kudona kwa kurab, la, wengine kirukuu inuka kabisa, ghalat. Irka thumma itma'in hatta tatma'inna raki'a, واضح, حتى ترجع كل مفصل مكانه، كما أو كما في الحديث حتى يأخذ كل عضو مكانه، kama kwenye riwaya nyingine, kila kiungo kichukue mahali pake, kisha ndio usimame. Wewe hata hujarukuu vizuri ushainuka mbio, sami Allah Allah akbar, ajib. Sala za watu wengine ajib. Kwa hiyo huyo akikosa tumanina sala yake ni batil. Yule mwenye kusali kama kurabu anaodona kitu kwenye ardhi, huyo sala yake ni batil bila shaka. Kama huyo alibatilisha sala yake, alaysa kadhalik? Mithla ameacha tumanina kwenye sala, batala salatu. Baadhi الناس يصلون 3 دقائق 4 دقائق, شو مثل الصلاة؟ بالله عليك hebu niambie mimi salatu dhuhur waweza kusali dakika 3 dakika 4 hata dakika 5, hata dakika 5, hiyo si swala ya maana, si swala ya maana. Wallahi law tadhkuru Allah anta tadhkuru Allah, wa illa lam tuambie kama wanafiki la yadhkuruna Allah illa qalila, ndani ya sala hawamtaji Allah ila kidogo, taka kidogo tumbio. هذه علامة النفاق يا إخوان. كيف 5 دقائق تصلي 4 ركعات؟ والله ما يعقل هذا، ما يعقل. متى تذكر الله؟ في الركوع، في السجود، kwenye قراءة تصمنين labda wewe usome.
أليس كذلك؟ على كل حال هذا إشكال عند بعض الناس. العجلة inatumaliza استعجال الأمور. واستدل بحديث مالك بن الحويرث صلوا كما رأيتموني أصلي. نمتم صلى الله عليه البصالي alifanya اطمئنان، اطمأن في صلاته، فدل على أنه ركن من أركان الصلاة. وبعض العلماء قالوا أن الطمأنينة واجب ليس ركن، لذلك البومبية ثم اركع هذا أمر والأمر للوجوب. Kwa hivyo tumanina wakasema wao si rukun, ni wajib, yajburuha bisahu. لكن هذا إشكال. كيف؟ الإشكال أن الرسول صلى الله عليه وسلم أمر الصحابي أن يعيد الصلاة. ها؟ Kule kuamrisha huyu sahaba rudia usali tena, akasali mara pili, dalla ala laysa wajib, laysa wajib. Hii dalili ya wazi kuonesha hapa amru hapa ni ya fardh, si ya wajib, ni ya fardh. Kwa sababu amru saa nyingine inaweza kuwa ni ya fardh ambao ni rukun, saa nyingine inaweza kuwa ni ya wajib ambao ni chini yake. Lakini hapa dalili yaonesha ni kwamba ni ya fardh ambao ni rukun. Kwa sababu gani? Sala yake ilikuwa ni batil, kaambiwa irji' fasalli fa innaka lam tusalli. Tumefika mpaka kwenye wajibat. Sasa ni adhkar as-sala. Adhkar as-sala hiyo itakuja kuanza inshallah الدرس القادم بإذن الله تعالى. Tutaanzia kuhusu adhkar as-sala, utaweka alama.